Sana. Wananchi pia waliofika mahali hapa, karibuni. Wananchi, wageni waalikwa wengine, asante.
Tunaendelea kushukuru Mheshimiwa serikali yetu chini ya Mheshimiwa Dr. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anafanya na ushirikiano ambao tunaupata, lakini kupitia usimamizi wa viongozi wetu, Mheshimiwa wewe ukiwa ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya, mapambano ni makubwa ambayo mnafanya kutokomeza ukatili ili kuimarisha usawa na hatimaye kufikia lile lengo ambalo limekusudiwa la lile 95 zile tatu, kwamba nchi yetu inaweza kuwa salama na kuhakikisha kabisa ukimwi unatokomezwa. Mheshimiwa, siku hii ni yako ili uweze kusema na wananchi pamoja na wanafunzi na watoto na wote walioshiriki katika maadhimisho haya ili kuhakikisha kunakuwa uimara katika usawa unaimarishwa ili kuweza kutokomeza masuala ya ule ukatili, lakini pia na mapambano dhidi ya ukimwi katika nchi yetu. Mheshimiwa, baada ya kusema maneno haya nikukaribishe kwa ajili ya hotuba yako.
Kwa ujumbe, msimamizi mratibu ameelezea taarifa kama ilivyoelezwa. Kwa hiyo ndugu wafanyakazi, sitaki kuongea hotuba ndefu kwa sababu mengi yaliyosemwa, watoto wameongelea habari ya unyanyapaa hapa, wameeleza jinsi ambavyo unywaji wa pombe unapohatarisha maisha yao. Taasisi mbalimbali zimeshatoa ujumbe ambao tumeuelewa na hakuna sababu ya kurudia rudia. Niwapongeze taasisi zote mlioshiriki hapa, Level, Peacemakers na nani wote mlioshirikiana na serikali katika kutoa elimu. Nawashukuruni sana. Nawashukuru walimu kwa mapambano mnayopigana nayo mashuleni kwa ajili ya kutoa elimu kuhusu janga la ukimwi. Bila ninyi kuongeza jitihada, janga hili litaendelea kutumaliza. Ukimwi ni hatari. Ukimwi sio sawa na ugonjwa wa malaria, kwamba unapata malaria unaugua mwenyewe. Ukimwi ukipata unaangamiza familia, unaambukiza mke wako, unaweza kuhatarisha maisha ya watoto wako na mtoto anayezaliwa. Lakini kuna mambo matano ambayo nataka DMO na Gasto myazingatie kwenye taarifa yako, na kwa maoni yangu, kama tunataka kweli Tanzania na Lushoto iwe salama, tujengee uwezo, tusijengee uwezo zile kamati za vijiji na kata na mitaa. Tuwatembelee na tuwafikie na waweze kuzunguka wafanye na vikao vyao. Kwa hiyo mratibu, jambo la kwanza ambalo nasisitiza, zile kamati za jamii za kwenye kata na vijiji viweze kuongezewa uwezo, na hizi taasisi kina Level, nendeni kwenye hizo kata na vijiji, mkutane na hizo kamati ili elimu endelee kusambaa. Jambo la pili, kutoa elimu ya VVU na ukimwi kwa vijana wakiwemo makundi maalum kama makundi ya bodaboda, madereva teksi, vilabu vyetu vya michezo. Tunajua tuna ligi mbalimbali inaendelea, naomba myafikie, mwape kila inapokusanyika watu, kama ni kwenye michezo, ianze kwanza elimu ya VVU na ukimwi. Jambo la tatu ambalo naona ni muhimu ni kutoa elimu ya jinsia katika jamii kwa kupinga ukatili wa kijinsia, kutoa elimu ya unyanyapaa na ubaguzi katika jamii zote, kwa sababu kama tukiweza, kama tunavyosema imarisha usawa, tukiondoa ukatili, maana yake tunaondoa na yale madhara yote yanatokana na ukatili. Kwa hiyo tutapunguza jambo hili. Jambo la nne ambalo mimi naona ni muhimu na ninyi mmeligusia kuhusu mila na desturi. Tuna wazee mashuhuri, tuna mazumbe huku, viongozi wa dini, tushirikiane kutoa elimu ya mila juu ya mila na desturi zinazochangia maambukizi ya VVU katika jamii yetu. Tuwashirikishe waganga wa jadi, tuwashirikishe wazee, tuwashirikishe viongozi wa dini. Kwa hiyo hili nalo mkilitilia maanani, jambo hili tutalipunguza sana. La mwisho wa ushauri wangu ni ushauri na saa kuhusu magonjwa ya ngono na VVU. Wazazi tuongee na watoto wetu, tuongee na mabinti zetu, tuongee na vijana wetu manyumbani, shuleni, ili kutoa elimu sahihi au ushauri na saa Kuhusu ngono zembe ambayo ndio inasababisha ukimwi kuenea katika nchi yetu. Serikali imeendelea kutoa huduma hii bure. Leo kwenye viwanja hivi tuna upimaji. Naomba wote tulioshiriki, hata na wewe Gasto kapime. Lazima unatuambia lakini hujapima. Wote tuingie pale, mimi nitaongoza msafara kwenda hapo ili tuendelee kupata elimu. Wao madaktari wao kazi yao kuhamasisha watu kupima, alafu wao wenyewe hawapimi. Mimi sikuona daktari kwenye banda la kupima, hao wanajipimia nyumbani. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi sitaki kuwapoteza muda, maana jua limeanza kuwaka na hatuna maturubali. Baada ya kusema hao, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana, na shughuli hii sasa tumeizindua rasmi na kuhitimisha siku ya leo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Shangwe kwa kiongozi wetu.
Mgeni rasmi, maadhimisho ya mwaka huu yanaongozwa na kauli mbiu isemayo imarisha usawa. Kauli mbiu hii inasisitiza kuimarisha usawa katika maeneo yote katika jitihada za kudhibiti ukimwi kwa kuhakikisha kuwa hakuna vikwazo vya kiusawa katika jamii, hasa usawa wa kijinsia na usawa katika huduma na haki za binadamu kwa ujumla. Lakini pia kuhakikisha haki za wanawake na wanaume, vijana pamoja na watu wengine zinakuwa kiini cha mwitikio wa kudhibiti ukimwi. Mheshimiwa mgeni rasmi, maambukizi mapya ya VVU katika nchi yetu bado yapo, kwani kitaifa inakadiriwa zaidi ya watu milioni 1.4 wanaishi na maambukizi ya VVU na ukimwi hapa Tanzania. Hali ya maambukizi kitaifa ni 4.7%, kimkoa ni 5% na kiwilaya ni kati ya 1.5% hadi 2.5%, na hii inatokana na uchakataji wa takwimu za upimaji tunazokusanya kila mwezi kutoka kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma hapa halmashauri ya wilaya ya Lushoto. Lakini pia kitaifa takwimu zinaonyesha kuwa makundi maalum katika jamii wakiwemo madadapoa, wajidunga wa madawa ya kulevya wanaonyesha wakiwa na hali kubwa sana ya maambukizi kutoka 16% hadi 51%. Hivyo tatizo bado lipo. Hivyo ni wajibu wetu kuendelea kutoa elimu ya huduma ya upimaji wa VVU katika ngazi ya vituo vya kutolea huduma na jamii kwa ujumla, ili kuwaibua wale ambao tayari wana maambukizi na kuwaingiza katika mpango wa tiba na matunzo, yaani kuanzishia dawa ili kuzuia usambazaji wa VVU. Mheshimiwa mgeni rasmi, dira ya taifa inayotuongoza katika mapambano dhidi ya ukimwi ni kutekeleza dhana ya 95-3 ifikapo 2030. Tunapozungumzia 95, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kama ifuatavyo. Stefano, napatikana hospitali ya wilaya ya Lushoto. Ifuatayo ni taarifa ya maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani Desemba mosi kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Lushoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kukushukuru kuwa mgeni wetu rasmi katika maadhimisho haya ya miaka 19 toka shughuli za mapambano dhidi ya ukimwi kuanza kuratibiwa ndani ya wilaya yetu, mkoa na hata taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho haya hufanyika duniani kote kila mwaka tarehe 1 Disemba. Maadhimisho haya yaliasisiwa mwaka 1988 na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia kudhibiti ukimwi duniani, yani UNAIDS, na yalilenga katika maeneo matano kama ifuatavyo. Lengo la kwanza ilikuwa ni kutoa fursa ya kutathmini hali halisi na mwelekeo wa kudhibiti ukimwi kitaifa na kimataifa. Lakini mbili, kuhamasisha na kuelimisha jamii juu ya udhibiti wa ukimwi, hususan hali halisi ya maambukizi ya VVU, hatua zilizochukuliwa, mafanikio yaliyofikiwa na changamoto zilizopo. Tatu ilikuwa ni kuendelea kuhimiza huduma stahiki kwa watu wanaoishi na maambukizi ya VVU, yatima wanaotokana na ukimwi na kuwakumbuka wale wote waliopoteza maisha kutokana na janga hili la ukimwi. Lakini nne ilikuwa ni kuendelea kufanya uragibishi kwa viongozi wa kiserikali na wadau wa maendeleo ili kuhakikisha ajenda ya ukimwi inaendelea kuwa katika vipaumbele vya serikali na nchi kwa ujumla. Tano ilikuwa ni kutambua na kuenzi watu binafsi, taasisi na washirika waliojitokeza na kutoa mchango wao katika kudhibiti virusi vya ukimwi na ukimwi. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho haya ya mwaka 2022 katika nchi yetu kilele chake yanafanyika leo mkoani Lindi, ambapo mgeni rasmi Ambapo mgeni rasmi wa maadhimisho ya kitaifa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu.
Mimi kwa majina naitwa Mary Martin Kakai, ni afisa maendeleo ya jamii, lakini pia ni afisa vijana wa halmashauri ya Lushoto. Wito wangu tu kwa wananchi wa halmashauri ya Lushoto au kwa wananchi wa wilaya ya Lushoto, na waomba tu tuzidi kuzingatia yale tunayoyafundisha katika kamati zetu za MTAKUWA, zipo kwenye vijiji, zipo kwenye kata. Kwa hiyo ile elimu tunayotoa wazidi pia wananchi wetu kuitumia ili kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi. Maana tunaonekana katika halmashauri yetu au wilaya yetu maambukizi ni makubwa, hivyo tuzidi kufuata elimu na mafundisho tunayopewa na watoa elimu ili tuweze kupunguza maambukizi haya katika halmashauri zetu, katika vijiji vyetu ambavyo vipo katika wilaya hii ya Lushoto. Na wasihi pia makundi ya vijana wa bodaboda, na wasihi vijana ambao wapo kwenye makempu ya michezo, vijana ambao wapo mashuleni wazidi kuepuka hili, wajiepushe pia na madawa ya kulevya, maana katika maeneo yale wanapotumia hivi vilevya kuna ushawishi mkubwa sana wa kuongeza maambukizi ya VVU. Kwa tunawasihi sana vijana wetu wazidi kuzingatia hayo ili tuweze kupunguza maambukizi ya ukimwi na mwisho kutokomeza kabisa katika halmashauri yetu. Kwa mimi niishie hapo, nawaomba sana tuzidi kuzingatia zile kamati zetu. Nasisitiza kamati za MTAKUWA zipo katika kila vijiji na katika kila kata. Wananchi wa halmashauri ya Lushoto tuzitumie sana ili tuweze kupunguza hili janga katika taifa.
Basi mimi naitwa Mwalimu Evarista Karle Kweka kutoka shule ya msingi Mbulabi. Kutokana na siku ya ukimwi duniani, tumehamasika sisi walimu kutokana na hotuba ya mkuu wa wilaya ambayo alieleza kuhusu swala la ukimwi, lakini katika shule yetu pia tunajitahidi sana kuelezea watoto jinsi ya kujikinga na ukimwi. Kweli swala la ukimwi ni kubwa sana, ni janga kubwa katika dunia, lakini katika nchi yetu pia. Hivyo tunajitahidi sana kuwapa watoto na sana unasihi kwa ajili ya somo hilo ili waweze kuelezea nyumbani, kwa sababu wanafunzi pia wanakuwa kama mabalozi kule shuleni. Wanapopata elimu kama ile wanaipeleka nyumbani. Licha ya nyumbani pia wanapeleka katika jamii. Jamii pia inaelimika kutokana na jinsi ambavyo tunawaelezea wanafunzi, nao wanapeleka kama mabalozi kule wanakoishi vijijini, lakini jamii nzima pia inaelimika kwa ajili hiyo. Mimi natoa wito wa wanafunzi kulipokea lile kama tunavyolitoa kwa usahihi kabisa, ili kuweza kulifikisha kwa wazazi. Hatimaye wazazi nao wanaweza wakalifikisha kwa jamii, ambayo jamii ikielimika, basi Tanzania nzima itakuwa imepona ukimwi, itakuwa imeepuka na dunia nzima itaepuka janga la ukimwi.
Leo ni siku ya ukimwi duniani, kauli mbiu tuimarishe usawa, Tanzania bila ukimwi inawezekana. Kauli mbiu tuimarishe usawa, Tanzania bila ukimwi inawezekana.